Karibuni kwenye Mkikimkiki mwaka 2015. Naamini wote tungependa kusikia watakachosema wawakilishi wa vyama vya siasa kuhusu dira yao kwa nchi yetu Tanzania. Lakini si vizuri kuangalia mbele bila kutathmini umetoka wapi na uko wapi kwa sasa. Hivyo tunauliza, Tanzania iko wapi kiuchumi? Kwa upande mmoja, hali ya uchumi wa Tanzania ni nzuri. Kwa miaka mingi sasa, pato la taifa limeongezeka kwa takriban asilimia 6 au 7 kwa mwaka. Hivyo, pato la taifa limeongezeka kutoka kwa dola za Kimarekani 400 kwa kila mtu mwaka 2005 hadi kukaribia kwenye dola 1000 kwa sasa. Tanzania inakaribia kufika kwenye kundi la nchi zenye pato la kati, yani middle income countries. Kwa asilimia kubwa, usimamizi wa uchumi umefanikiwa kubana mfumuko wa bei usilete madhara makubwa kwa wananchi. Pia, katika swala zima la uchumi, kwa sasa huwezi kuacha swala la gesi asilia. Hakuna kilicho na uhakika, lakini makadirio ya IMF ni kwamba kuanzia mwaka 2022 serikali inaweza kuanza kunufaika na gesi iliyopo chini ya bahari ya Hindi. Kwa makadirio haya, kiasi cha mapato ya serikali kutokana na gesi asilia inaweza kufikia dola bilioni 6 kwa mwaka kati ya 2030 na 2045. Haya yote yanategemea usimamizi bora wa sekta nzima ya nishati na madini. Watu wengi wanaamini kuwa watumishi wa serikali au umma na matajiri ndio watakaofaidika zaidi na ugunduzi wa gesi. Watu walio serikalini ni asilimia 26 tu mpaka 33. Wananchi wote watanufaika kwa usawa wa asilimia 31 hadi 22. Matajiri asilimia 11 hadi 22. Watu walio kwenye mikoa iliyogundulika gesi asilimia 95 hadi 10. Na wale ambao hawajui ni asilimia 15 hadi 5. Watu wa mijini kama Dar es Salaam ni asilimia 2 mpaka 3 na wengine ni asilimia 3 mpaka 2. Na walio kwenye vyama vya siasa ni asilimia 1 mpaka 1. Kwa upande mwingine, kuna matatizo ya kiuchumi pia. Kwa mfano, hivi karibuni thamani ya shilingi iliporomoka kwa kiasi kikubwa. Madhara yake ni pamoja na kupanda kwa bei ya mafuta nchini. Pamoja na kukua kwa pato la taifa, bado kuna umaskini uliokithiri nchini. Mwaka 2007, theluthi moja ya Watanzania wote walikuwa wanaishi na umaskini na hadi sasa imepungua kidogo tu. Pia tofauti ya kiuchumi kati ya maeneo tofauti ya nchi imeanza kuongezeka kwa kasi. Kuongezeka kwa pato la taifa imeinua zaidi watu wa Dar es Salaam kuliko watu wa miji mingine au walio vijijini. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, takriban watu milioni 12 bado wanaishi katika umaskini na zaidi ya asilimia 80 yao wanakaa vijijini. Pia, kaya maskini huwa na wakazi wengi zaidi, hasa wategemezi kama watoto wadogo au wanaoishi na ulemavu. Pia takwimu zinaonyesha kuwa Tanzania ni nchi ya watoto na vijana, ambapo zaidi ya nusu ya Watanzania wako chini ya miaka 18. Tumeona kwamba kiuchumi kuna mazuri na mabaya, lakini wananchi wakiulizwa kuhusu hali ya uchumi, karibia 4 kati ya 10 wanategemea kwamba hali ya uchumi mwaka mmoja kuanzia sasa itakuwa mbaya kuliko ilivyo kwa sasa. Wawili tu kati ya 10 wanategemea kuwa mwakani uchumi utakuwa bora zaidi.